Wewe Jose, unajua kabisa kwamba hapa ni wodini na mama yangu anaumwa. Alafu unaniambia kwamba eti haujaja kumjulia mama yangu hali. Sasa kama nilikuwa ni mimi, usingenisubiri nije huko nyumbani? Nilikuwa sina sababu yoyote ya kukusubiri uje nyumbani. Nimekuja hapa nikukute huku huku. Wewe, ase, shemeji vipi? Kuna shida yoyote? Shida ipo ndio. Hebu sikiliza basi nikwambie. Hapa unaona hapa na unaelewa kabisa kwamba mama anaumwa. Sio mara yako ya kwanza kuja kumjulia hali. Hebu nenda nyumbani, alafu nikija huku tutakuja huko nyumbani. Nitakupitia huko na mdogo wangu afu ndo nitaenda nyumbani. Sawa sawa? Sio ni sababu, nimeona tu mimi nije hapa hapa. Nimpe ujumbe wake afu mimi niondoke zangu. Jose, nakuomba sana unisikilize ninachokwambia. Nimekwambia nenda nyumbani. Tutapitia huko. Usilete matatizo hapa hapa ni wodini, tumekuja kumjulia mama. Tuna maongezi na mama. Mama yetu siku nyingi hatujaongea naye, miaka mingi sana hatujaongea naye. Ndio tumepata fursa kuongea naye sasa hivi. Nenda, nimekwambia. Huu muda ni mdogo, muda kidogo hapa tayari manesi watakuja hapa, tutabidi sisi tuondoke. Hatuwezi kutumia huu muda kuongea na wewe. Jose, I say, shemeji. Afu nakumbuka sana mambo ambayo tuliokuwa tumekwisha kuongea kule. Naomba uende na kuheshimu sana shemeji. Jose, nenda bana, takuja huko nyumbani bana nawe. Msikilizaji, mpenzi wangu Jose alitoka pale akiwa amenuna. Hakuongea na mtu, hakuaga, yeye alitoka akaondoka. Nilijiuliza sana kwenye akili yangu, lakini unajua kama kawaida mtu ambaye ana makosa. Akili yangu tu ilianza kuwaza, je, au Jose atakuwa amegundua kwamba mimi natoka na kaka yangu nini? Mbona mna kosa? Kosa mimi mbona sina kosa lingine? Kwamba Rashidi alivyonitongoza atakuwa ameona au aliona meseji zangu, lakini hapana, hajashika simu yangu. Afu mbona sikumkubalia hata kumkubalia? Anyway, kakangu alibaki akiwa amenitazama tu, lakini hakutaka kuongea na mimi. Akaendelea kumgeukia mama. Wakati anataka kuanza kuongea, ndio muda nao ulikuwa umeisha. Muda wa kuangalia wagonjwa ulikuwa umeisha. Kwa hiyo ilibidi tumwache mama pale, tutoke mimi na kaka kule nje. Mama, baadaye basi tutakuja tena muda mwingine hapa. Haya wanangu jamani, nisameheni, lakini endeleeni kuniwazia na msamaha mnipe jamani. Baba, hamna shida, ngoja sisi tutoke baadaye tutakuja kukujulia hali mama. Mwanangu, na wewe una kikohozi au? Hamna mama, hii ya hali ya kawaida tu, sio kikohozi. Haya. Tulitoka pale na kumwacha mama pale. Kidogo nesi naye alikuwa ndipo anafika pale kwenye kitanda alipokuwa amelala mama yangu. Tulijua kabisa kwamba ni muda ambapo mama anaendelea kupata huduma. Tulitoka mpaka nje katika hospitali ile. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa ni muuguzi pale pale, nilikuwa nafanya kazi ya nursing pale. Lakini sasa ulikuwa sio muda wangu wa kukaa pale. Tulitoka na kaka mpaka tukafika nje ya hospitali. Na hatimaye sasa tukabidi tuongee kidogo. Kakangu alikuwa ananiuliza maswali ya muhimu sana. Laiti, kuna shida gani kati yako wewe na shemeji? Umemfanyaje shemeji? Sijamfanya chochote kaka. Kwa jinsi ambavyo ulivyomuona amekuja pale hospitalini, alivyoingia mpaka pale wodini, huoni kabisa kwamba kuna shida? Kaka, kusema ukweli nilimuona kabisa kwamba kuna shida. Lakini kama ambavyo wewe unavyoshangaa, ndivyo ambavyo na mimi ninavyoshangaa.
kwamba shida ni nini. Hakuna sababu yoyote ambayo, hakuna namna ambavyo ulivyomkosea. No. Kulikuwa ni salama kabisa nyumbani toka majuzi, jana asubuhi, kulikuwa ni salama kabisa, hakuna sehemu ambapo mlikwaruzana. Mikwaruzano ipo. Mmekwaruzana sehemu gani? Alikuwa toka majuzi nilipokuwa nimetoka kwako, aliniulizia sana kwamba kuhusu mambo yangu mimi na wewe. Mambo gani? Kwamba amejua mambo ambayo yanaendelea kati yangu mimi na wewe? Nahisi alikuwa nahisi tu, alikuwa hana uhakika. Kwani alikuulizaje? Unajua imekuwa ni mara kwa mara ninapokuwa natoka kwako, tunapokuwa tumefanya mambo yetu kaka, kwa nikifika nyumbani nagomaga kumpa penzi. Kwa hiyo akaniuliza kwamba kwa nini kila ninapotoka kwako nikifika namwambia kwamba nimechoka, siwezi kumpa penzi. Ukamjibuje? Mbona umeuliza haraka hivyo? Ni lazima niulize nitake kujua. Unajua kwamba mimi na wewe huu ugonjwa ni kama tuliupewa na wazazi wetu. Baada ya kutuacha tukawa tunakuwa pamoja mimi na wewe kila wakati. Kwa hivyo hata ile hali ya kututenganisha, hata kipindi tu akiwa wapo, walishindwa kutusimamia na kututenga mbali mimi na wewe ili tuweze kuishi kama kaka na dada. Na mbaya zaidi kipindi ambapo tunabalehe sisi wakawa wametuacha. Kama unavyoona, wametuacha, wameondoka. Kwa hiyo tukaendeleza ile hali. Unajua hii hali hata mimi sio kwamba naipenda ya kutoka kimapenzi na wewe mdogo wangu. Lakini ni kama ishakuwa tabia yetu, yani kama mimi sioni kama kuna tofauti kwa sababu toka tukiwa wadogo tumeishi hivyo kutokana na mazingira tuliyokuzwa. Sasa naogopa sana isije ikaleta shida kwenye masuala yako ya mahusiano. Kaka, ni kweli unachokisema na sina la kuongeza kwenye upande uliosema. Ni kweli hata mimi naishi tu kama, yani ishakuwa ni mazoea kati yangu mimi na wewe. Lakini ndio hivyo, Jose aliniuliza. Lakini mimi nilimjibu tu kwamba kwanza nilimchenchia kabisa. Nikamkazia kumuonyesha kwamba haiwezekani mimi na wewe tukatoka kimapenzi. Lakini badala yake alibadilisha pia, akaniambia kwamba alikuwa hahisi hivyo. Badala yake aliniambia kwamba yeye alichokuwa anahisi ni kwamba pengine nadanganya kwamba nakuja kwako lakini naenda kwa mwanaume mwingine. Mwisho mlihitimishaje? Kwa sababu nilimuonyesha kwamba mimi nimechukia sana, nikajionyesha kununa na nini, alinibembeleza na tuliamaliza kama kawaida. Kwa kweli mimi ndo niliibuka mshindi kwa sababu alinibembeleza na tukaongea yakaisha. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yaliisha kwa mimi kushinda kwa sababu alinibembeleza na kuniomba msamaha baada ya kumwambia kwamba ananihisi vibaya kutoka na wewe na nini mambo kama yale. Kwa hiyo iliisha tu hivyo. Sasa nimeshangaa jinsi alivyokuja. Yaani huko alivyokuja ni kama kuna kitu amefahamu. Bali sijui hata mimi kwamba ni kitu gani. Unaonaje tukiondoka tukienda wote nyumbani kwako, kule nyumbani kwenu mnapokaa, kabla ya mimi kwenda nyumbani? Poa tu. Itakuwa ni vizuri.
Japokuwa sijui niende mwenyewe kwanza. Hapana. Siwezi kukuruhusu uende mwenyewe kule. Kwa nini? Alivyokuja pale amekuja na jazba. Siwezi kukuruhusu wewe mdogo wangu uende kwa mwanaume ambaye anaonyesha kabisa ana jazba na wewe. Vipi kama akikuumiza, akikutendea jambo lolote baya? Woga wako tu, mimi ninavyomjua Jose hawezi kunifanyia kitu chochote kibaya. Wewe usimwaminigi mwanaume hata siku moja. Mwanaume anaweza akakaa na kitu rohoni akawa anajua, alafu ukawa hujui kabisa kwamba anafahamu hilo jambo. Kumbe kuna jambo umemuudhi. Siku akiamua kukuonyesha hasira zake utajuta. Anaweza hata akakuua. Siwezi kukuruhusu kwa kweli uende mwenyewe. Lazima tuondoke tuende wote nyumbani. Tufike, nijue hali yake ilivyo, nitamsoma tu, nitajua kwamba mwendelezo wake wa hasira ukoje. Tuyaongee, yaishe, tujue kwamba unabaki au unaondoka na mimi. Itapendeza kakaangu, hamna shida, twende. Ngoja niingie hapa kwanza. Kuna mambo niweke sawa hapa ndani kwanza hospitalini, alafu tuondoke, kwa sababu leo siwezi nikaingia night, kwa sababu kesho sinaingia mchana, naingia asubuhi. Kwa hiyo ya kama hivyo naondoka mapema leo. Basi nenda ukafanye hivyo, alafu utoke hapa tuondoke, tufike kule nyumbani kwenu haraka iwezekanavyo. Nahitaji kuhakikisha usalama wako. Sawa kaka, nakuja. Msikilizaji, mimi nilitoka pale nikaingia ndani ya hospitali niliyokuwa nafanya kazi, nikaweka mambo yangu sawa, hatimaye nilitoka. Kakaangu alikuwa amenisubiri pale pale. Nilitoka mimi na kaka Freddy moja kwa moja tulienda mpaka nyumbani nilipokuwa nakaa mimi pamoja na Jose. Nilimkuta Jose akiwa yuko ndani katulia tu. Tuliingia mpaka ndani, alikuwa yuko amekaa kwenye sofa. Anaonyesha kuwa na hasira sana. Tulianza sasa mazungumzo pale ndani. Oh, shemeji vipi? Poa shemeji, vipi hali? Kwema. Vipi, mbona jazba sana nini? Umekuja mpaka kule. Hutaki kujua hata hali ya mama? Hutaki kujua hali ya mama mkwe wako? Sio hivyo shemeji, lakini kuna vitu tu ambavyo haviko sawa. Vitu gani hivyo ambavyo haviko sawa? Haviko sawa upande wako na dadangu au vipi? Yaani sijaelewa vizuri. Ya shemeji, kuna mambo sijui nisemeje, lakini nimepata uthibitisho kwamba Lightness mdogo wako ambaye ni mpenzi wangu mimi sio mwaminifu katika mapenzi yetu. Kwa nini umesema hivyo? Na huo uthibitisho ni uthibitisho gani? Vyanzo vyangu vya uhakika kabisa vinaniambia kwamba kuna mtu anatoka naye kimapenzi, na huyo mtu ndiye ambaye anayemfanya wakati mwingine anashindwa kunipa penzi humu ndani. Shemeji, wewe ni mtu mzima, unaelewa. Mahusiano ambayo hayana tendo la ndoa sio mahusiano. Dada yako imefikia wakati ananinyima unyumba kwa shemeji, hebu ngoja kidogo. Shemeji, hebu ngoja. Nafikiri twende tu moja kwa moja. Unajua hayo maneno unapoyaongea moja kwa moja kwangu kila wakati kwa kuyarudia rudia, inakuwa sasa ninaona kama ni aibu kwangu. Nimesha kuelewa ni habari ya tendo, naomba tuishie hapo. Unapolirudia rudia kwamba dada yangu hakupi tendo, naona kama unanitukana mimi. Labda twende tu kwenye huyo mtu ambaye anayefanya uchumba wenu uharibike. Tutumie lugha hiyo hapo. Ni nani huyo mtu?
Mimi niko tayari kumfanyia kitu chochote kibaya kwa sababu siko tayari kuona mtu yeyote ambaye anaingilia mapenzi ya mdogo wangu na kuyaharibu. Ni nani huyo mtu? Kwa sababu tayari umesema kwamba unamfahamu. Shemeji, Lightness ni mpenzi wangu na ni mchumba wangu ambaye tunapendana sana. Lakini kuna mtu ambaye anatoka naye nimekwambia. Lakini bahati mbaya sana, bahati mbaya sana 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 kuhusu mtu huyo ni kwamba siwezi kabisa kabisa nikamtaja hapa tulipo. Kakaangu alibaki akiwa amemtazama pale. Alimtazama kwa umakini kwa muda wa sekunde kadhaa. Kisha akamwambia, huwezi kumtaja hapa. Ina maana utamtaja ukiwa na nani? Unaniogopa mimi au unamuogopa Lightness? Bashir, sio hivyo. Sikuogopi wewe, lakini kutokana na hadhi na heshima ambayo nimempa mtu huyo, sistahili kutaja jina lake au hata cheo chake tukiwa tumekaa wote hapa. Kwanza ni aibu. Sitaweza kumtaja. Hata kama mkinipa fedha au mkinifanya kitu chochote kile, siwezi kumtaja. Joseph, unajua kwamba nilikuwa najaribu kukusikiliza kwamba unaweza ukawa na hoja. Lakini mpaka hapa ulipofikia, nimekuja kugundua kwamba unataka kukiuka maneno ambayo uliongea siku ulipokuja kutambulishwa kule na mdogo wangu. Nimekuja kugundua kwamba hakuna cha mtu yeyote ambaye ameanzisha mahusiano na mdogo wangu isipokuwa tu wewe unatafuta njia za kukiuka maneno ambayo uliyoyaongea ulipokuja nyumbani. Kumbuka, uliniambia kwamba hutamliza kamwe mdogo wangu. Uliniambia hutafanya chozi lake lidondoke hata siku moja. Maneno yako nayakumbuka vizuri. Lakini huku tunapoelekea ninaona kabisa unataka kumliza mdogo wangu. Kumbuka nilikwambia kwamba nampenda sana na sihitaji hata siku moja kuona mwanaume yeyote akiwa anamchezea, akiwa anamfanya aweze kulia. Lakini ndicho kitu ambacho unakwenda kukifanya sasa hivi. Shemeji, vipi? Kwa nini unanituhumu mimi badala ya kumtuhumu mdogo wako ambaye ameanzisha haya mambo mpaka kusababisha kwamba ndoa yetu, penzi letu liingie matatani? Kwa nini? Nimekueleza tuhuma za mdogo wako. Ulipaswa wewe umlaumu huyu, kwa nini unalaumu mimi? Bro, vipi? Shemeji, mbona sielewi? Mimi niamue kumwacha Lightness? Lightness nampenda, hata leo akiacha tabia zake mbaya mimi niko tayari kuendelea kukaa naye. Aha, kwa hiyo kumbe wewe hapo tayari umeshamwacha, si ndivyo? Sina maana hiyo, lakini una maana gani unaposema kwamba hata kama akiacha hizo tabia leo unaweza kuendelea kukaa naye? Maana yake si kwamba umeachana naye. Msikilizaji, pale sasa Joseph mpenzi wangu alikaa kimya. Hakutaka kuongea kwa sababu kakaangu alikuwa anaongea maneno machache lakini ambayo yalikuwa yanaenda kukaba kabisa sehemu ambayo kiukweli kama hujajipanga usingeweza kujibu. Kakaangu aliendelea kuongea. Nisikilize wewe. Hizo mbinu tunazifahamu. Umeangalia namna ya kuongea na namna ya kumwacha mdogo wangu, umeikosa. Umeona uanze kumsingizia mambo ya ajabu. Nimekuambia hapo umtaje huyo mwanamume ambaye anajaribu kuharibu ndoa yetu ili ndoa yenu nyinyi, of course sio ndoa, ni mapenzi yenu tu, lakini naiita ndoa kwa sababu muda wowote tu mama akipona tayari na nyinyi mnafunga ndoa.
Nimekuambia umtaje huyo mwanaume ili nijue na mimi namna gani ya kumshughulikia. Lakini kinyume chake unaanza kuniambia kwamba huwezi kumtaja. Hii si inadhihirisha rasmi kabisa kwamba wewe unatafuta njia tu za kumtesa mdogo wangu? Ndicho ulichokuwa unakitafuta Joseph, kwamba umchezee mdogo wangu, ukimaliza umwache kwa njia yoyote ile ambayo unaiona ni sahihi kwako. Oh, shemeji, mwanzo wa mapenzi siku zote ni mzuri sana, lakini hata kama ungekuwa ni wewe usingeweza kuvumilia mambo hayo. Nimesema sitaweza kumtaja huyo mtu sio kwa sababu huyo mtu hayupo, lakini huyo mtu ni wa heshima na inakuwa ni aibu pia kwa Lightness ikiwa nikimtaja huyo mtu. Ndio maana nimefikiri na maamuzi niliyofikia na ujumbe ambao niliokuwa nimekuja nao kule hospitalini kumwambia ni mmoja tu. Ehe, kwamba umemwacha au? Siko tayari kuendelea kuishi naye tena. Aha. Okay, sasa kwa nini umezunguka njia ndefu sana? Unafikiri kwamba kuna mtu anaweza kukulazimisha kuishi na Lightness? Lightness. Abe kaka. Chukua vitu vyako tuondoke. Kaka, mimi napenda bado Joseph. Nisikilize. Hujamsikia alichoongea hapa? Ameongea kwamba hahitaji kuendelea kukaa na wewe. Unahitaji kitu gani tena? Unahitaji kitu gani tena kwa mtu ambaye tayari amekwambia kwamba yeye hahitaji kuendelea kukaa na wewe? Sihitaji kuliona chozi lako. Sihitaji kuona ukiteswa na mwanaume yeyote huku duniani. Nakupenda bado mdogo wangu. Huyu tutashughulika naye kwa wakati mwingine kwa muda aliyokupotezea. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba mama anapona, tuondoke. Tutamrudia kwa wakati mwingine. Haliwezi kupita hivi hivi. Hawa vijana wa aina hii mimi najua kazi kuchezea chezea watoto wa watu, wakishamaliza wanawacha. Hata kama angekuwa mngefunga ndoa huyu bado angekuacha tu. Chukua vitu vyako tuondoke. Msikilizaji, pale sasa kaka alivyoongea vile, nilikuwa najua kabisa kwamba kakaangu kuna muda anakasirika. Japokuwa mimi na yeye tunapendana, lakini hashindwi kunizibua pindi ambapo anapoona mimi na kuna jambo ambalo linaweza kuniharibia maisha yangu, alafu nikajikuta kwamba naendelea kulifuata hilo jambo. Kwa haraka pale mimi nilinyanyuka na kwenda kuchukua nguo zangu. Nilitoka pale sebuleni nikamkuta kakangu akiwa bado amekaa pale huku akiwa ananisubiri mimi niweze kutoka ili tuondoke. Naamini tayari umeshakuwa tayari. Jose, tunatoka mimi na mdogo wangu sasa hivi hapa. Umemchezea vya kutosha. Umemharibu kwa jinsi ambavyo ulivyohitaji wewe. Umefanya kila kitu ulichotaka. Alafu umeamua sasa hivi kwamba huhitaji kuendelea kukaa naye. Kauli ya dharau kabisa kwa mdogo wangu ambaye nilishakwambia kwamba huyu kwangu ni kama mboni ya jicho langu unapomgusa. Umeamua kumdhalilisha mdogo wangu. Kwa hiyo sasa hivi tunarudi kule, anaongelewa kama mwanamke aliyekwenda kutembeza mwili wake tu na hatimaye anarudi nyumbani kwao. Hakuna cha ndoa, hakuna chochote kinachoendelea. Jose, natoka na mdogo wangu. Mama yangu yuko hospitalini. Tukilimaliza hili la mama, nitarudi kwako. Twende. Tuondoke, tuondoke Lightness. Msikilizaji, kaka yangu pale alinishika mkono na kuanza kutoka nami pale kwenye mlango. Tulipokuwa tunatoka, tulipopiga hatua kama 15-20 hivi, Jose alitoka pale, alifika pale mlangoni na kuongea kwa sauti. Ah, hata aibu hamuoni. Hamuoni hata aibu. Mtu na dada yake mnafanyana kabisa, mnamwagishana kabisa, hata aibu hamuoni. Basi pumbavu kweli yani. Kwendeni huko na malana yenu.
Msikilizaji, yale maneno tuliyasikia wote. Hatimaye alirudishia mlango wake, tukasikia kabisa ukifunga pa. Kaka Fred aligeuka akamwangalia, lakini alipofunga mlango tuliendelea na safari yetu kuondoka. Wewe, ina maana Jose amejuaje kuhusu haya mambo kwamba amekuwa na uhakika? Ni nani kamwambia? Sijui kwa kweli. Lakini kwa sababu mtaa wetu anaujua, inawezekana amekuja kule akapata taarifa kutoka kwa majirani. Majirani kwamba ndo kwani pale ana mazoea na jirani gani pale? Kwa kweli sijui, lakini unajua mtu anapotaka jambo lake hawezi kukosa mtu wa kujenga naye mazoea ili aweze kumuuliza jambo lake. Mtu hawezi kushindwa. Okay. Lakini hakuna shida hata hivyo. Kitu kikubwa cha kufanya hapa, tuondoke twende ukapime ujauzito. Alafu ukimaliza hapo turudi nyumbani. Hakuna kitu ambacho kitakachopungua. Kaka, mimi nafikiri nakaa kwa muda alafu itabidi ya mambo tuyamalize na Jose, mimi nirudi tuendelee kukaa naye. Sioni sababu ya kurudi kwa Joseph. Unaweza kukaa na mimi tu. Kaka we, ni aibu. Siwezi kukaa na wewe milele. Ni lazima tu kuna haja kubwa ya kwamba mimi nirudi kwa mpenzi wangu ili hatimaye tufunge ndoa. Vyovyote itakavyokuwa, lakini sioni kama ipo sababu ya wewe kurudi kwa Jose tena. Tayari ni mwanaume ashaonyesha dharau kwako. Kama ameonyesha dharau atakuja kukunyanyasa sana. Tena naomba Mungu tunavyoenda hivi kuchukua kipimo kile, naomba tu usije ukatokea kwamba una ujauzito wake. Ukiwa huna ujauzito wake itakuwa ni jambo rahisi sana kumalizana naye, kwa sababu tunaweza tukamdharau, tukampuuza, tukaachana naye kabisa, tukaendelea na mapambano yetu. Mimi na wewe, mimi sijakushindwa na bado nakupenda sana na nakuhitaji zaidi. Yani wewe ndo unaona ile aibu. Mimi nakuja na kuondoka kwa sababu nakupenda sana na unajua kunipa penzi zuri sana mdogo wangu. Natamani hata uendelee kukaa tena, ndo vile na mama akija pale nyumbani anakuja anakaa pale, unakuwa wewe ndo mke wangu. Ni jambo linawezekana kabisa. Wewe sema sijui hizo aibu umezitoa wapi. Siku zote mbona tumeishi alafu hukuwa na aibu. Twende kwanza tukapime kwanza. Msikilizaji, tuliongozana mimi na kaka yangu mpaka mahali ambapo kulipokuwa na maabara. Badala ya kununua kipimo na kuondoka, tuliamua kwamba nipime ujauzito pale pale. Nilipima na kwa bahati nzuri kwa kweli mimi sikuwa na ujauzito. Tulienda moja kwa moja mpaka nyumbani. Tulipofika, kakangu alinipongeza sana kwamba nimejilinda sina ujauzito. Kakangu siku ile ile aliamua kuhitaji kupata utamu kutoka kwangu. Kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa namuelewa kakaangu, kwa sababu alikuwa anajua kusema ukweli kakaangu alikuwa ananipa utamu kuliko hata Jose mwenyewe. Tulienjoy vizuri usiku ule. Wakati huo tukiendelea kupiga story zinazohusiana na jinsi tulivyokutana na mama, jinsi ambavyo tulivyojua kwamba baba yetu amefariki dunia na mambo mengine kama yale. Tulijadili pia huku tukimwombea Mungu sana mama yetu aweze kupona ili aweze kuja kukaa pale nyumbani. Tuliona ni fursa kwa mara nyingine ya kuonja penzi kutoka kwa mama, ikiwa ni baada ya miaka mingi sana kupotea na mama yetu. Siku zilienda na mama yetu akiwa anaendelea kurecover, yani akiendelea kupata nafuu. Niliendelea mimi kukaa na kaka yangu Fred pale nyumbani, huku tukiwa tunaendelea kufanya yale yale ambayo tumezoea kuyafanya, yani tukiendelea kunogeshana. Kiukweli Kwa upande wa kaka bora hata mimi, lakini upande wa kaka alikuwa haoni hata shida yoyote. Alikuwa kakangu haoni shida yoyote kunipiga hata busu la mdomoni mbele za watu. Lakini mimi nilikuwa naona aibu fulani hivi mbele za watu baadhi ya mambo kuyafanya. Siku zilienda na hatimaye mama yetu aliruhusiwa. Ilikuwa ni shangwe kubwa sana kwa mama yetu kuruhusiwa kwamba sasa hivi anaweza akaendelea kukaa nyumbani kama kawaida tu. Tuliondoka naye na tulikuja mpaka pale nyumbani. Ilikuwa ni siku ambayo kwa kweli siku hiyo ni siku ya maongezi mengi sana. Tulitaka kujua ni wapi ambapo baba yetu alipozikwa. Tulitaka kujua sababu ambazo zilizopelekea maisha ya mama wao yeye pamoja na baba kuwa jinsi ambavyo walivyokuwa. Tulitamani kujua historia nyingi sana kuhusiana na wazazi wetu. Wakati huo huo mama yetu naye akiwa anatamani sana kujua maisha yetu, japokuwa tulimwambia kwa uchache. Pamoja na kuongea mambo mengine yote, siku zilisonga na hatimaye mama yetu akawa sasa sio nafuu tu, ana afya njema, anafanya shughuli zake kila za kawaida kabisa pale nyumbani. Lakini tulisema kwamba haipaswi ijulikane kwamba mimi na kaka bado tunalala chumba kimoja. Tulijaribu kujificha ule muda wa kwenda kulala. Mama wakati anaenda kulala huku, mimi nilikuwa naingia kwenye chumba kingine, lakini baada ya muda nilikuwa narudi na kumfuata kaka yangu au yeye kutoka na kunifuata kule kwangu nilipokuwa. Siku moja tulichelewa kuamka na mama alipokuja sasa asubuhi kutuamsha, alikuwa amekuja kwangu kuniamsha. Alishangaa kumkuta kaka Freddy akiwa ndani kwangu. Kwa kweli ilikuwa ni bonge la aibu. Lakini mama pale ilibidi aongee. Wewe, hivi nyinyi watoto, hivi ina maana tuseme tabia zenu za utotoni mpaka leo hamjaacha? Tabia gani mama? Za kulala pamoja. Unajua sasa hivi mmekuwa watu wazima. Sasa hivi mnapaswa kila mtu aolewe. Yaani wa kuolewa aolewe, wa kuoa aoe. Sasa hivi umri wenu hapo sio wa kulala pamoja. Si aibu hii? Hamuoni aibu? Mama, sisi tushazoeaga, lakini hata hivyo kaka amefanya kuja tu hapa, wala hata hajalala huko. Huyu ni mtu ambaye anaonyesha amekuja tu hapa sasa hivi asubuhi. Na kwa nini aje asubuhi chumbani kwako? Mama, mimi ndo nakwambia sasa. Lakini hata hivyo kwani kakaangu kuingia ndani kuna shida gani? Kukaa na mimi kakaangu nimelala naye mpaka nje. Tumekuwa chokora mimi na yeye. Mama, unaongea leo? Yaani nyinyi ndo mlishindwa kutuambia toka kipindi hicho tukiwa wadogo, mlishindwa kututenganisha. Mimi mpaka leo hii hata nikibadilisha nguo zangu kakangu akiwa yuko hapo, sioni hata shida. Wewe hebu acha kuongea upuzi hapa. Upuzi gani mama? Sisi ndivyo tulivyozoea hivyo. Nimezoea kukaa na kakaangu nje. Tulipokuwa tunaenda mahali popote tunaenda na yeye. Kila mahali nimekuwa na kakaangu. Chumba tumelala na yeye chumba kimoja. Tukiwa wakubwa watu wazima. Sasa nione aibu gani leo? Leo nione aibu gani? Mimi hata nikilala naye hapa wiki nzima hata si wazi. Nikwambie kitu Lightness. Mnanitia mashaka sana. Mashaka gani mama? Mnanitia mashaka sana nyinyi watoto. Unajua utotoni tulijua kwamba ni utoto. Mmekuwa watu wazima mpaka sasa hivi bado mnang'ang'ana kulala pamoja kweli? Mkiangalia ni haki hiyo? Hii tabia mimi sitaki kuiona hapa ndani. Sitaki kuiona hapa ndani. Tabia ya watu wazima kama nyinyi, eti mnalala pamoja. Wewe ushaka kwa mchumba wako mpaka mmeshindwana, umerudi hapa. Maana yake wewe ni mtu mzima unajua kila kitu. Bado unalala hapa. Yaani utoke kazini unalala, eti unalala na kakako, umetoka kazini mtu mzima. Sitaki kuona upuzi hapa nyumbani tena. Mama, unajua kwa kweli mimi ukiongea mimi naona kama unanitania. Sisi tumezoea hivyo na mlianza kutuzoesha sisi tukiwa wadogo. Mkaondoka, mkatuacha, tukaendelea kuwa pamoja. Sasa kweli leo hii kweli miaka 20 na ngapi tunaelekea miaka 30 watu wazima.
Kweli tutaweza kweli? Mama, mimi naona tu si nikwambie usijisumbue au nitumie lugha gani. Sio kaona kwamba nakudharau. Lakini mama, haiwezekani. Mimi na kakangu tutaendelea tu kwa hivi. Nikivaa nguo mbele yake sioni shida, na hata yeye anabadilishaga nguo, namuona kila kitu, tunafahamiana vizuri tu. Wewe hivyo unaongea, unajua unachokiongea? Hivyo unajua ni hatari, mnaweza mkaja kufanya hebu niache nisiongee kila kitu. Nikwambie kitu. Nimesema huu ujinga hapa ndani siutaki. Kama unaona shida kulala mwenyewe, bora uje ulale na mimi. Lakini sio wewe. Mtakuja kutia aibu hapa nyumbani. Haya mama, nimekusikia. Tumekusikia basi. Ndio hivyo Lightness, naomba muelewe, muelewe, muelewe. Huu ujinga siutaki tena. Haya mama, nimesikia. Wewe Lightness, mwambie mama ukweli. Ukweli gani nimwambie? Mwambie mama ukweli kwamba sisi tunalalaga pamoja tu siku zote. Unamficha ya nini bwana? Wao ndio waliotulea hivi. Hatimaye wakatuacha na tabia ya kukaa pamoja. Sasa unamficha nini leo? Mwambie sisi tunalala pamoja na tutaendelea kulala pamoja tu. Wewe hivi kumbe ndio tabia yenu hii, mnalala pamoja mpaka leo hii? Fred, na unaongea vizuri tu kwa amani. Sasa nisikilize. Ikiwa mlinyonya hili ziwa hili, hili, hili. Msikilizaji, mamangu pale alitoa ziwa lake na kulishika. Ikiwa mlinyonya hapa, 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 sitaki kuwaona mkiwa mnalala pamoja tena. Sitaki huu ujinga kabisa. Freddy, ikiwa ulinyonya hapa, hapa, kamwe sitaki kuwaona mnalala pamoja. Nyinyi ni watu wazima, kila mmoja alale kwenye chumba chake. Huo ukaribu wenu unatilia mashaka sana. Unatilia mashaka sana, hata mtu ambaye yeyote ambaye atakaye kujua kuwa anajua kwamba na umri wenu huo bado mnalala pamoja, mnabadilisha nguo, mnatazamana kila kitu, atashangaa. Ni laana. Mama, hii laana unaijua leo mama? Wajua mimi sio Mswahili sana, lakini Waswahili walishasema kwamba samaki mkunje angali mbichi, kwa sababu akisha kauka hafai kukunja, ukimkunja anavunjika. Sasa mama, inawezekanaje leo hii uniambie habari hizo unatuambia leo? Tushakuwa watu wazima, tumezoea. Unafikiri unaweza kweli ukafanikiwa? Freddy, kwa hiyo bado unasisitiza kwamba huo upuzi wenu mtaendelea nao hapa ndani? Nisikilizeni niwaambieni. Sitaki huo ujinga na narudia tena. Sitaki huo ujinga. Okay mama, tumekusikia basi. Isiwe shida, nimekuelewa mama. Na wewe Light, uone aibu. Uone aibu kuona uchi wa ndugu yako. Uchi wa kaka yako ni laana kwako wewe, hupaswi kumuona. Yaani unasema kabisa eti anabadilisha nguo ukiwa unamuona. Ni aibu hiyo, ni laana. Mkome kabisa. Mkome. Mkome kabisa, nimesema tena, mkome kabisa. Sitaki hizo aibu hapa nyumbani. Msikilizaji, mama alifoka. Mama alifoka pale. Tukamwambia kwamba tumemwelewa ili mambo yasiwe mengi. Lakini kusema ukweli hatukuacha hiyo tabia. Kakangu ndiye mtu ambaye aliyekuwa ananiridhisha. Na hata nilipokuwa nikitongozwa na mwanaume mwingine njiani, nilikuwa naona kama ananipotezea muda. Nilikuwa nimezama vizuri kwenye penzi la kakaangu. Ilibidi siku moja nimuulize kaka. Eti kaka, Ka Freddy? Abe. Msikilizaji, tulikuwa tuko chumbani mimi na yeye hapo. Hivi mpenzi wako wewe ni nani? Mpenzi wangu mimi ni wewe. Sijajua kama una mpenzi mwingine. Kaka, hebu ngoja. Mimi niliwahi kupata mpenzi wangu mwingine ambaye alikuwa ni Joseph, ambaye tuliachana. Na wewe yule unalijua. Mimi nakuuliza kuhusu wewe.
Mbona sijawahi kuona mpenzi wako mwingine? Nataka na mimi unionyeshe wifi yangu. Mimi nikwambie tu ukweli. Kila mwanamke ambaye anajaribu hata kujitongozesha kwangu, namuona kama si kitu chochote kile kila ninapokukumbuka wewe. Yaani ulivyoumbwa vizuri, tabia zako, alafu na jinsi ambavyo tulivyozoeana. Sijawahi kufikiri kama ninaweza nikapata mwanamke mwingine ambaye tunaweza tukaishi kwa amani kama wewe. Wajua wewe, upendo wetu umekuwa ni kutoka utotoni. Tumekuwa hivyo. Yaani naona kama maisha yangu yanakuhitaji wewe kila wakati. Yaani sina maisha nje ya wewe. Labda nilikuwa sijakwambia, lakini kuna binti mmoja alitaka hadi kunywa sumu kwa sababu yangu mimi. Wewe, usiniambie. Kisa? Alikuwa ananipenda sana kusema kweli. Anaitwa nani? Wewe umekimbilia kwenye jina, unataka umfahamu au? Ah, unataka tu nijue. Huyo dada bwana alikuwa anaitwa Asnat. Kusema ukweli alikuwa ni mzuri. Yaani nitakuwa mwongo nikisema hakuwa mzuri. Alikuwa mzuri juu mpaka chini. Alikuwa ananipenda. Ananipenda sana yani. Alinibembeleza kwa kila hali, yani kwa kila njia alitumia. Mpaka kunipa fedha. Akang'ang'ana mpaka kunidanganya siku hiyo, akanipeleka mpaka kwao, akiniambia mimi nilikuwa sijui, akanipeleka mpaka kwao. Eti kunitambulisha. Nikashangaa ni ndani. Story huku na kule, nashangaa mama yake anakuja. Sikujua kama ni mama yake. Yeye aliniambia kwamba ni mama wa rafiki yake. Tulipokuwa tunaendelea kula chakula pale, nikashangaa ananitambulisha kwamba eti yule ni mama yake, alafu anamtambulisha mama yake kwamba mimi ni mpenzi wake. Japokuwa mimi nilikuwa sijamkubalia. Hujamkubalia wapi? Uliendaje mpaka huko kwao? Ndo kama hivyo ninavyokuambia. Kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa anaonyesha kunipenda sana, nilishindwa kumkatalia kwa kuwa mbali na yeye. Niliamua kwamba nimkatalie, lakini tubaki kuwa marafiki ili asione kama namtenga. Hapo ndipo alipofanikiwa kunipeleka na kunitambulisha, nikiwa mimi sijui kwamba anakwenda kunitambulisha. Lakini akanitambulisha kwa mama yake, na mama yake akasema ananipenda sana, wakanipokea. Kiukweli nilishindwa kabisa kumkatalia pale pale mbele ya mama yake, kwa sababu niliona nisimtie aibu. Lakini baadaye niliona kumbe bora hata ningemkatalia pale pale nyumbani kwao mbele ya mama yake. Kwa nini? Ndio ninapokwenda kukueleza hapo sasa kwamba tulipokuwa sasa tumemaliza, amenitambulisha, tukaondoka, tukawa naendelea na shughuli zangu. Kila siku yeye basi akawa anakuja mpaka kazini kule, ananiletea chakula. Siku zingine ananiambia ni mama yake kakipika, kwamba akileta pale ananiambia mama akasema kwamba ule chakula alichopika yeye. Akaniambia mchukue chakula mpelekee mkwe wangu. Ndio maana nimekuletea. Alivyokuwa ananiambia vile Asnat, kwa kweli nilikuwa naumia rohoni kwa sababu angejua kabisa kwamba mimi sijamweka moyoni mwangu kabisa. Lakini nilikuwa nikila chakula kile. Na nafikiri kwa jinsi nilivyokuwa nakula vitu alivyokuwa analeta, ndio iliyozidi kumfanya amini kabisa kwamba siku moja nitamkubalia na tutakuwa pamoja. Sasa ilifikia wakati sasa mama yake anamsisitiza sana kwamba anataka niende nyumbani ili akanitambulishe kwa ndugu zake wengine. Kitu ambacho mimi nilikikataa katukatu. Kila Asnati alipokuwa akinieleza, kwamba twende, nilikuwa nikimpa tarehe na ile tarehe ikifika nilikuwa natoa dharura. Kwa sababu tu nilikuwa sihitaji kuwa na mpenzi mwingine, kwa sababu nilikuwa naona wewe unatosha. Tumehangaishana sana. Sasa siku hiyo mpaka hataki kunywa sumu ni kwamba tulikuwa tumeongea tukakubaliana kwamba mimi nitaenda kwao. Akawa ameandaa marafiki zake huko, si wageni wengine pale ndugu zake, kwamba mimi nitaenda. Sasa siku hiyo alikuja akashinda na mimi pale kazini muda mrefu sana. Kila saa huku na kule, huku na kule, huku na kule. Hebu ngoja kwanza kaka, kabla hujaendelea, ni kipindi gani hicho? Ni kipindi ambapo ulipokuwa huko kule kwa Jose. Ikawaje? Basi bwana, sasa alikuja mapema pale, tukakaa naye muda mrefu sana, akiniambia kwamba tukimaliza pale tuondoke, kwa sababu siku zote huwa namdanganya. Kwa hivyo siku hiyo akasema hatokubali kudanganywa. Kwa hivyo ni lazima tuondoke, kwa sababu nilimwambia siku hiyo tutaenda. Kwa hivyo ilipofika siku hiyo ikabidi aje mapema ili nikimaliza pale nisije nikamdanganya. Tulimaliza pale, nilimaliza kazi. Lakini kutokana na kwamba mimi nilikuwa sitaki kwenda, tuliondoka mimi na yeye, ikiwa ni safari ya kuelekea huko kwao. Lakini tulipofika njiani, kuna mahali niliingia nikamtoroka. Kwa hivyo sikuenda naye mpaka nyumbani kwao. Jambo hilo lilimuuma vibaya sana Asnati. Alipofika nyumbani, alikuwa huko, alikuwa analia sana. Na nilishangaa simu nyingi sana zikiwa zinanipigia. Kwanza ilianza kupiga simu yake na hatimaye simu ya mama yake, kwa sababu namba yake nilikuwa nayo. Zote hizi niligoma kuzipokea. Baada ya hapo namba ngeni zilikuwa zikiingia nyingi sana. Baadaye kwa sababu niligoma kupokea namba, nikijua kwamba anaweza akanitafuta kwa namba nyingine. Baadaye niliona message iliyoingia. Sasa upande wa message nilishindwa kuacha kuisoma. Nilifungua ile message. Ile message ilinipa maneno magumu. Ilikuwa inanieleza kwamba Asnati yuko ndani kajifungia, lakini huko ndani alipoingia ameingia na chupa ya sumu ya kuulia wadudu. Kwa hivyo anataka kujiua huko ndani. Anasema anajisikia hali mbaya ya kukataliwa kwa sababu tu wewe ndiwe ambaye unamkataa na unamdanganya humtaki. Anataka ajiue kwa sababu wewe humtaki. Sasa bwana, wajua Lightness, mimi sikukwambia hilo jambo. Mimi nilipoona vile, kutokana kwamba Asnati alikuwa ni rafiki yangu japo si mpenzi wangu, niliona kabisa kwamba anakwenda kupoteza rafiki, mtu ambaye alionyesha kunijali kwa kila hali. Nilijua kabisa kwamba wazazi wake na ndugu zake wote lawama watanitupia mimi, hasa ukizingatia jinsi ambavyo tulivyokuwa tunaishi. Pale mimi sasa ilibidi nichukue usafiri wa bodaboda na haraka sana nilifika nyumbani kwao. Nilipofika nilikuta watu wakiwa wengi pale wakiwa wanang'ang'ana kuvunja ule mlango. Mimi niliongeza nguvu na kukanyaga ule mlango, nikaingia ndani haraka sana na kumkuta akiwa ameshikilia ile sumu, ameshaikoroga, ndipo anaipeleka kwenye mdomo wake ili aweze kuinywa. Haraka sana mimi nilimnyang'anya ile sumu kwa kupiga kofi kile kikombe, kikadondokea pembeni, huku nikimuuliza, umeshakunywa tayari? Umekunywa japo kidogo? Alikuwa analia sana, lakini nilipopiga kofi lile ikadondoka, akaanza kunikumbatia na kuanza kulalamika. Freddy, bora nife tu niondoke kwenye hii dunia kuliko mambo unayonifanyia. Nakupenda sana, Lakini unachonifanyia ni kitu kibaya sana, unaniaibisha. Sasa Lightness, mimi nakwambia alivyokuwa analalamika vile, ilibidi mimi nichukue jukumu la kumbembeleza na kuwafukuza watu waliokuwa wanataka kuingia pale ndani. Nikambembeleza na kumfuta machozi mpaka akanyamaza. Aliniuliza swali lile lile, umekubali kwamba mimi ni mpenzi wako? Kwa kweli, kwa sababu yako wewe Lightness, jinsi ulivyoniingia moyoni, nilimjibu Asnat kwamba siko tayari, niko tayari tu abaki kuwa rafiki yangu. Jambo hilo lilimvuruga sana na kuanza kupiga mayowe pale. Kusema kweli, tafrani ilikuwa ni kubwa. Mpaka naondoka pale, Asnat alikuwa amezimia kutokana na mstuko ambao alioupata baada ya kumhakikisha kwamba siwezi kuwa naye. Sasa hali ile ilizidi kuwa mbaya kiasi kwamba mjomba yake yeye ndiye ambaye alijaribu kumtafutia mwana psychology na kumbadilisha ili asije akahitaji kunywa sumu tena. Kwa hiyo story yangu ya mapenzi ya mimi na Asnat iliishia pale kwa yeye kutaka kujiua. Aliporudi kutengemaa vizuri, tuliendelea kuwa tunawasiliana, lakini mara moja moja kama marafiki tu, huku akiendelea kunilaumu kwamba nilitaka afe. Sasa unapozungumza kuhusu mpenzi wangu mimi, naweza nikakuthibitishia kwamba mpenzi ambaye ninayemfahamu duniani ni wewe mdogo wangu Lightness peke yake. Maneno yale ya kaka yangu kwa kweli yalikuwa yameupasua sana moyo wangu. Ni ukweli hata mimi nilikuwa nampenda sana kaka yangu, lakini nilikuwa nikijiuliza itakuwaje? Tutaishije? Yaani mwendelezo wa maisha yetu utakuwaje? Kwamba tutakuja kuishi mimi na yeye kama mume na mke? Jamii itatuchukuliaje? Ilikuwa ni wazo gumu sana. Basi tulipiga story kadhaa pale na hatimaye siku ile ikapita. Baada ya wiki moja hivi, msikilizaji, mimi nilijisikia hali ya mtu ambaye ana ujauzito. Halikuwa ni jambo geni kwa sababu jinsi ambavyo tulivyokuwa tunafanya mimi na kaka yangu bila kinga, bila nini na bila kuangalia hata ratiba, nilijua tu kwamba ina uwezekano mkubwa kwamba nimepata ujauzito. Haikuwa shida, nilipima ujauzito na nilikuta kabisa kwamba mimi ni mjamzito. Nilimweleza. Kwa upande wa kaka Fred, yeye aliona ni kawaida tu, aliniambia hamna shida, ndo vizuri. Mama yangu alitaka sana kujua kwamba ule ujauzito ni wa nani. Nilimweleza ukweli kwamba ule ujauzito ni wa kaka yangu. Mama yangu alinilalamikia vibaya sana. Kutokana na jinsi mama alivyokuwa anaongea huku akionyesha kupata mshtuko sana, ilibidi nigeuze nimdanganye, nimwambie mama nilikuwa nakutania. Mama yangu naye akaja kukubali kwamba alikuwa anamtania. Akasema usiwe unanipa utani kama huo, ni hatari sana kwenye maisha yangu. Mimi umri umeenda, mapresha, maneno utaniua. Tulikaa hivyo mpaka pale ambapo nilipokuwa nimejifungua mimi. Ilibidi tu nimwambie mama ukweli kwa sababu kaka yangu Freddy alikuwa anaonyesha kila kitu, kuonyesha kwamba ananipenda sana. Kaka yangu alikuwa anatamba kabisa kwamba mtoto ni wa kwake hata mama akiwepo. Kwa hiyo ilibidi mama ajue kwamba yule mtoto nimempata mimi na kaka yangu Freddy. Ni kipindi hicho hicho ndicho ambacho tulichokuwa tumemhamasisha mama kwamba atupeleke sasa tukalione kaburi la baba yetu, ili angalau hata na mtoto wetu aweze kubarikiwa kule kutoka kwenye kaburi la baba yetu sisi, ambaye kwa kweli pamoja na mabaya yake yote aliyotufanyia, lakini bado anabaki kuwa baba. Kwa hiyo mibaraka yake kwa mjukuu wake ni jambo la muhimu. Tulipanga siku na tuliondoka mimi, mama pamoja na Freddy, mume kaka huyu sasa. Tukafika mpaka akatuonyesha kwenye kaburi la baba yetu mzazi. Tulilia, lakini pia tulifurahi na kufanyia maombi, tukamfanyia dua pale ili aweze kupunguziwa adhabu ya kaburi. Tulirudi nyumbani.
Na mama yangu alitaka msisitizo mkubwa sana kutaka kujua kwamba kweli yule mtoto ni wa kaka Fred. Nilimwambia mama huo ndio ukweli. Mama yangu alianza kulalamika upya. Hivi nyinyi watoto, kwa nini mmeamua kuaibisha hivi? Kwa nini mmeamua kujiaibisha kiasi hiki? Kwa nini mmeamua kujiaibisha na kuniaibisha mimi mama yenu kiasi hiki? Mlikosa wachumba wengine mpaka mkaamua kuzaa pamoja? Hivi kwa hiyo hii jamii unafikiri nitawachukuliaje nyinyi? Mnahisi hii jamii itawachukuliaje nyinyi? Kwamba nyinyi mtu na kaka yake tayari ni wapenzi. Na zaidi ya wapenzi mmepata mpaka mtoto. Hivi mmekosa kitu gani wewe Freddy? Mbona kijana maridadi kabisa umeshindwa kutongozea mbali, unatongoza hapa ndani kabisa, unamchukua dada yako mdogo wako kabisa, tumbo moja toka ntoke. Kweli ni aibu gani nyinyi ambayo mnanipa mimi? Mama, mimi nimeshindwa kujificha kwamba huyo mtoto ni wa kwangu. Nisingeweza kujificha kwamba hii damu ni ya kwangu. Na mama, ukweli tu ni kwamba mimi sijawahi kumfahamu mwanamke mwingine yeyote tofauti na Lightness mdogo wangu. Na haya mambo yote ambayo unayosema mama, unatulaumu leo, lakini ulipaswa ulaumiwe wewe. Kama kuna mtu anapaswa alaumiwe katika haya mambo ni wewe pamoja na marehemu baba yetu. Malezi mliotulea sisi toka watoto tulikuwa tunakaa pamoja, tunalala pamoja, mpaka tumekuwa wakubwa wakubwa bado hiyo hali. Mpaka mlipotutelekeza bado sisi tulikuwa tunalala pamoja na nyinyi hamkutukoromea kabisa. Hamkutulazimisha ili tulale tofauti. Mlituona sisi ni wadogo tu, hamkujua kabisa kwamba jinsi ambavyo tunavyozoea hivyo mpaka tuko darasa la 5, la 6, la 7, maisha yetu ni hayo hayo ya kulala pamoja mtu na dada yake. Hamkuona kwamba ni vibaya kabisa mpaka pale mlipotutelekeza tukaendelea kuishi maisha yetu hayo hayo, kwa sababu ndio maisha ambayo tunayafahamu. Hatuyajui maisha ya kutenganishwa sisi. Kwa hiyo kama kuna mtu anapaswa kulaumiwa ni wewe. Huyu ni mjukuu wako na atabaki kuwa mjukuu wako. Ni mtoto wangu na ni mtoto wa mdogo wangu Lightness. Kwa hivyo mama, sioni sababu ya wewe kutulaumu hata kidogo, kwa sababu haya makosa ni nyinyi mlifanya. Laiti kama msingetutelekeza, laiti kama msingetutelekeza, mngekuja kuyaona haya mambo mapema, kwa sababu sisi hatujaanza leo, ni kitambo tu tumekuwa karibu. Mimi yani sijui ni kama nilivyokuambia, na umri wangu huu mimi simjui mwanamke mwingine, namjua Lightness mdogo wangu peke yangu. Na hapa ndani tutaendelea kuishi kama wapenzi na mke na mume hapa ndani. Lakini sababu ni nyinyi wazazi wetu, kwa sababu mlishindwa kutulea katika malezi ambayo yanayostahili, yanayoonyesha kwamba mtu wa kike wapi na wa kiume wapi, hawapaswi kukaa pamoja. Mpaka sisi tumeingia kwenye vishawishi, tumekuwa wapenzi na mpaka sasa hivi tumepata mtoto. Mama, utatuambia kitu gani sasa hivi mama? Hii dhambi unapaswa uibebe mama. Wewe na marehemu baba yetu ndio unapaswa ubebe hii dhambi, sio sisi. Fred, ina maana hata mlipokuwa wakubwa hamkuona kwamba wenzenu wote hakuna mtu ambaye anatoka kimapenzi wakiwa mtu na ndugu yake? Hamjawahi kuona? Hamkuona wenzenu mpaka mkaamua mrudiane nyinyi kwa nyinyi? Mama, kuona ni kitu kingine, lakini kutenda ni kitu kikubwa zaidi. Nyinyi mlitutendea maisha haya tuyaishi hivi. Tungewezaje kujifunza nje na wakati hapa ndani hatukujifunza? Ndani kwetu hamkutufundisha hivyo. Mmetuacha pamoja mpaka mama, hii dhambi ichukue wewe. Kama hii ni dhambi ichukue wewe mama, sio sisi. Msikilizaji, kakaangu aliongea sana. Mimi pale nilimkumbatia kakaangu nikambusu mbele ya mama yangu. Mama yangu alitoa machozi mengi sana ya kulia pale. Nilimwambia mama, haya umeyajenga wewe na mwenzako.
Hata nyinyi kama mngelilelewa katika mazingira kama ambayo sisi mliotulea, huenda na nyinyi mngekuwa hivyo. Lakini nyinyi mlikuwa na tabia zenu zingine kama kutelekeza, ulevi na mambo kama hayo. Huenda ndio mazingira mliolelewa. Kwa hiyo tunawalaumu wazazi wenu pia kwa kuwalea katika mazingira ya ulevi na kutokuwafundisha namna gani ya kulea watoto mpaka mkatutelekeza sisi. Tunawalaumu wazazi wenu. Na nyinyi mnaamua kutulaumu sisi kwa sababu eti tumeazaa pamoja. Lakini hizi lawama pia zinapaswa ziende kwenu nyinyi. Kama ambavyo wazazi wenu waliwalea katika mazingira ya kuwa walevi, ndio hivyo hivyo na nyinyi mlitulea katika mazingira ya kuwa pamoja muda wote bila kujua mipaka ya kaka na dada. Kwa hivyo mama, hizi lawama kama ambavyo za lawama za ulevi na kutelekeza zinaenda kwa wazazi wenu, basi matatizo yetu sisi ya malezi yanaelekezwa kwako vile vile mama. Hakuna namna unaweza kunibadilisha mimi na kumweka Fred mbali na mimi tena. Kaka Fred ni mpenzi wangu, ni mume wangu na tutaendelea. Na natamani tukafunge ndoa kabisa. Hakuna namna mama unaweza kubadilisha tena kwa sababu ndivyo mlivyotulea. Msikilizaji, maneno yangu yalimfanya mama yangu alie sana. Mama yangu alilia sana mpaka nikasema mama yangu asije akafa kwa kulia. Alilalamika sana pale, akijutia maisha ambayo aliyokuwa ametulelea, hasa maisha ya kututelekeza na maisha ya kutuacha sisi tukae pamoja kila wakati bila kuonyesha mipaka ya wapi kaka anakaa na wapi dada anakaa. Wanangu, naombeni mnisamehe kama hayo makosa nayo pia kweli ni ya kwangu. Nimekuwa mkosaji kwenu kila wakati, nimewakosea toka utotoni na nimewakosea mpaka leo hii. Naombeni mnisamehe. Hakuna namna ninaweza nikabadilisha mambo ambayo tayari yameshatokea. La msingi mleni tu mtoto wenu. Sijui kama mimi nitaendelea kuweza kuishi tena. Naona kichwa kimevurugika sana, naweza nikafuata kwa presha muda wote. Naombeni mnisamehe sana. Nisameheni sana kwa kweli wanangu. Msikilizaji, mama yangu alilia sana, lakini mimi pale nilizidi kumkumbatia kaka yangu na yeye akiwa amezidi kunikumbatia. Mama yangu alilalamika, lakini sikuwa na kitu chochote cha kufanya zaidi sana kumwambia ukweli kwamba mama, pamoja na hayo yote, lakini sisi tutabaki kuwa mume na mke, japokuwa sisi ni kaka na dada. Mateso ambayo aliyoyapata mama pale nyumbani kuanzia siku ile kwa kweli ni makubwa sana, jinsi ambavyo alivyokuwa anatuona tukikaa pamoja mpaka mama yetu sasa alianza kukonda. Alivyokuwa anatuona tukiwa pamoja, tukiwa tunakumbatiana, tunatembea kama mume na mke, kwa kweli mama aliumia sana. Mwisho kabisa niliona mama anakonda, ananyong'onyea na anazidi kudhoofu. Ilibidi nimuulize mama, na jibu lake alisema kwamba mateso ambayo tunayompa ni makubwa sana. Anasikia moto mkali sana ukiwaka katika moyo wake kutokana na sisi kuishi kama mke na mume ili hali ni kaka na dada. Msikilizaji, sikujua ni jambo gani la kumfanyia mama yangu ili hayo majonzi yamuondoke, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshiba penzi la kaka yangu. Lakini hayo yote ilikuwa inatokana na huruma za kaka yangu, jinsi ambavyo alivyokuwa amenifanyia kila wema kaka yangu. Mpaka pale ambapo mwanaume aliyejaribu kunifanyia ubaya, kakangu bado alisimama na mimi kila wakati. Niliona huruma ya kaka yangu. Pamoja na kwamba mama yangu aliendelea kudhoofu, nilimkumbatia kaka yangu tena kwa mara nyingine, nikamwambia kaka, asante sana kwa upendo wako. Asante sana kwa upendo wako. Neno hilo lilizidi kumuumiza sana mama. Msikilizaji, mimi ningefanyaje? Hivi hapo msikilizaji, wewe unapoangalia, kosa liko kwa nani? Kosa liko kwa nani? Kwa mama yangu, kwangu, kwa kaka yangu, kwa baba, au kosa liko kwa nani? Na kama ingekuwa ni wewe msikilizaji, yamekutokea kama haya, ungefanya nini? Ungemfanyaje mama yako? Je, ungefanyaje? Ungeachana na kaka yako au ingekuwaje? Basi mimi nitegemea ushauri kutoka kwenu wasikilizaji.
Na kufikia hapo sina la ziada kwa kweli kuongea kuhusiana na simulizi hii. Mimi niombe tu ushauri wenu, mtoe ushauri hapo nione ni jambo gani ambalo kama ungekuwa wewe ungefanya. Hapo ndio mwisho, sina la ziada. Bye bye. Naam msikilizaji, hapo ni mwisho kabisa wa simulizi yetu hii iliyokuwa inakwenda kwa jina la Asante Kaka ama Upendo wa Kaka. Sasa msikilizaji, hapo ni mwisho kabisa wa simulizi yetu hii, lakini nataka nitambulishe kigongo kipya cha simulizi ambacho kinakuja. I say simulizi moja kali sana ya moto inakujieni soon. Nikisema soon namaanisha soon, as soon as possible. Yaani muda mchache sana ujao kigongo hicho kitaanza kushuka hapa ndani ya Makala Simulizi. Kwa hiyo wewe nikwambie tu kwamba kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe liko chini ya video hii ili uweze kupata simulizi hii na nyingine nyingi sana ambazo zinakujia muda na wakati kila mara ambapo tutakapokuwa tunakuwekea hewani. Ni kila wakati simulizi zinapanda hewani. Okay? Na hapo nikwambie kitu gani kingine? Bana, tutakutana katika simulizi nyingine. Mimi sitaki kukuchosha bana, na usinichoshe vile vile, japo huwezi ukanichosha. Bye bye. Wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi.